Huna haya kuniasi, umeandama nafusi kutenda yasiyo sawa. Akaposema.
السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله رب العالمين، هدانا للإسلام وما كنا لنهتدي لولا أن هدانا الله، ثم الصلاة والسلام على المبعوث رحمة للعالمين نبينا محمد بن عبد الله وعلى آله وصحبه ومن والاه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم نلقاه. فصلوات ربي وسلامه عليه ما ذكره الذاكرون الأبرار، وصلوات ربي وسلامه عليه ما تقلب الليل والنهار. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. فارزقنا اللهم علما نافعا وعملا متقبلا ورزقا طيبا ولسانا ذاكرا وقلبا خاشعا ودعاء مستجابا وبدنا على البلاء صابرا برحمتك يا أرحم الراحمين. Mpenzi mtazamaji wa Africa TV, karibu katika kipindi chetu cha Uliza Ujibiwe, Yasalunak. Kipindi ambacho kinakujia kila siku ya Jumatano na siku ya Jumapili, muda na wakati sawa na kama huu wa leo. Ni kipindi ambacho kinakupa fursa kuweza kuwasiliana nasi hapa studio kwa ajili ya kuuliza maswali mbalimbali ambayo yana uhusiano na dini yako. Lengo na dhumuni ni kupata maelezo ya kina katika yale ambayo utayauliza ili uboreshe utendaji wako katika dini yako. Wasiliana nasi hivi sasa kwa nambari ambazo zinapita chini ya runinga yako. Laini zetu zimefunguliwa kwa ajili ya kupokea mawasiliano yako. Ushirikiano wako ndio uhai wa kipindi hiki. Lakini baada ya yote, nichukue fursa hii ili niweze kukaribisha mtazamaji adhim uungane nasi kuanzia mwanzo wa kipindi hiki mpaka pale ambapo tutafikia tamati. Kipindi hewani Yasalunaka, uliza ujibiwe. Naam, tukiwa tunasubiri simu yako, turudi mezani ili tuanze na maswali ya baadhi ya watazamaji ambao waliuliza kupitia njia mbalimbali za mawasiliano. Na swali ambalo leo ninapata bahati ya kufungua kipindi chetu ni swali la muulizaji baada ya kutoa salamu. Swali lake kidogo lilikuwa refu, nimejaribu kulifupisha, lakini vile vile maandishi yalinipa wakati mgumu wakati najaribu kulifupisha. Lakini lilivyoeleweka swali ni kwamba anasema alikuwa na baba yake ameumwa kidogo muda mrefu, lakini imetokea mzazi amefariki tarehe 9 mwezi wa 3 mwaka 2016. Kabla ya kufariki mzazi aliumwa na alitaka aje kwake amuuguze, lakini inaonekana mzazi amekataa. Kiufupi ni kwamba hakuwa na uhusiano mzuri na mzazi wake mpaka mzazi amefariki. Anasema anaomba sana istighfari, lakini anataka ajue nini zaidi anatakiwa afanye ama hukumu yake itakuwa imekaa vipi. Ndio mukhtasari wa swali lake, ijapokuwa lilikuwa refu na lilikuwa lina maingiliano katika maelezo. Ilivyo ni kwamba Allah Subhanahu wa Ta'ala ametuhimiza katika aya mbalimbali ndani ya Qur'an tukufu kwamba tuishi wema na wazazi wetu wawili. Lakini vile vile Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam katika hadithi mbalimbali anawahimiza Waislamu vile vile waishi na wazazi wao vizuri. Bali imefikia wakati mmoja Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam alipanda juu ya mimbar akawa anaitikia kwa kusema amin. Amepanda daraja ya kwanza ama ngazi ya kwanza kwenye mimbari yake akasema amin. Akapanda ngazi ya pili akasema amin. Akapanda ngazi ya tatu akasema amin. Ile hali masahaba wanayasikia haya maneno, lakini hawajui hizi amin zinaitikiwa kitu gani. Kwa hiyo baada ya hapo wakamuuliza Rasulullah sallallahu alaihi wasallam kwamba tumekuona unapanda ngazi za mimbari yako na kila ngazi unayopanda unaitikia amin, nini kilichokuwa kinaendelea? Akasema sallallahu alaihi wa alihi wasallam kwamba Jibril alinijia katika hali hii. Kwa hiyo kuna maneno akawa anayasema na anapomaliza kusema ananiambia niitikie amin. Lakini miongoni mwa hayo mambo matatu ambayo yamesababisha nimeitikia amin mara tatu, moja katika hayo matatu Jibrili aliniambia ama alisema maneno haya, amekula hasara Mtu ambaye atamdiriki mmoja katika wazazi wake wawili au wote wawili, kisha isiwe sababu ya yeye kuingia peponi, mtu huyu amekula hasara. Kwa hiyo baada ya Jibril kusema maneno haya, akamwambia Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam, sema amin. Bwana Mtume akaitikia amin. Kwa hiyo hii ina maana yule ambaye atawadiriki wazazi wake au mmoja wao ile hali yuko hai, ni fursa adhim amepewa na Uislamu kuweza kuishi kwa wema na wazazi wake, kwa sababu itakuwa ni sababu ya yeye kuingia peponi kama ataishi nao kwa wema. Lakini ikiwa hatawaheshimu wazazi wake, huenda ikawa sababu ya yeye kuingia motoni, iyadhan billahi min dhalik. Lakini ikitokea ndio hivyo, labda mtoto hakuwa anajali kwa namna moja au nyingine, mpaka imefikia wazazi wametoka duniani, ndio mtoto anashtuka wakati huo kwamba sikuwa mwema kwa wazazi wangu, sikuwa naishi na wazazi wangu kama inavyotakiwa. Ikiwa baada ya muda huo ndio akili ya mtoto inajirudi, tunaweza tukasema bado anayo fursa kama alivyoeleza wanachuoni. Kwanza yeye mwenyewe kumtaka maghfira kwa wingi Allah subhanahu wa ta'ala juu ya kosa ambalo amelifanya, pamoja na kuwa wazazi tayari wameshatangulia, lakini kwa kuwa kijana alikuwa kwenye ghafla, amekuja kuzinduka kwamba tayari wazazi wameshafariki, basi kinachotakiwa kwanza yeye mwenyewe ni kuomba maghfira kwa Allah subhanahu wa ta'ala kwa ule upungufu aliofanya ile hali wazazi wake wako hai, lakini vile vile kuwaombea maghfira wazazi wake ambao wametangulia, kuwaombea maghfira wazazi wake ambao wametangulia. Ajitahidi awe mwingi wa kuwaombea wazazi wake msamaha kwa Allah subhanahu wa ta'ala, lakini vile vile ajitahidi kufanya mambo ya khairati mbalimbali kama vile kuwatolea sadaka wazazi wake. Hii itakuwa ni sababu labda ya kuziba ile mianya na yale mapengo ambayo yalitokea au mapungufu yaliyotokea wakati wazazi wake wakiwa bado wako hai. Kwa hiyo kikubwa ambacho unatakiwa ufanye katika hali kama hii, kwanza ni kuomba maghfira, lakini kuwaombea vile vile maghfira wazazi wako, lakini vile vile kuwafanyia khairati mbalimbali wazazi wako ambao tayari wameshatangulia kwenye haki, lakini vile vile kuwapenda na kuwakirimu wale ambao walikuwa karibu na wazazi wako, ana wale ambao ni marafiki wa wazazi wako. Hii vile vile ni sehemu katika kuwakirimu ama kuwafanyia ihsani wazazi ambao tayari wameshafariki. Kwa hiyo ni kufanya tauba kwa wingi na kufanya haya mambo ambayo wanachuoni wameelekeza katika mlango kama huu, ambapo mtu anakuwa tayari ameshapitwa na kuwafanyia wema wazazi wake wawili pale walipokuwa na uhai wao hapa duniani. Haya ndiyo maelezo ambayo tunaweza tukatoa kwa ufupi kuhusiana na swali refu la muulizaji kama vile alivyotuma katika mitandao ya kijamii. Na miongoni mwa maswali vile vile ambayo tunayo kwa leo, anasema salamu alaikum, je, mwanamke anakubaliwa kutoka bila niqab akiwa amejipamba? Je, mwanamke anakubaliwa kutoka bila niqabu akiwa amejipamba? Masala ya niqab ambayo ni ukamilifu wa stara kwa mwanamke, sababu niqab ni nguo maalum ambayo inatumika kwa ajili ya kustiri uso wa mwanamke. Kwa hiyo niqab ni ukamilifu wa stara ya mwanamke. Wanachuoni wote wanaafikiana kwamba niqab ni jambo ambalo liko katika sheria ya Uislamu, lakini ikhtilafu yao imekuja katika ulazima, kwamba je, ni lazima au sio lazima, au kwa lugha nyingine ya kitaalamu, je, niqabu ni fardhi au ni sunna? Lakini katika mashuruia wote wanaafikiana kwamba niqabu ni sehemu katika mavazi ya mwanamke. Wanakhtalifiana kuangalia je, ni lazima ama sio lazima. Kwa hiyo wako baadhi ya wanachuoni walioeleza kwamba mwanamke kuvaa niqabu ni lazima, lakini baadhi wakasema hapana, sio lazima, bali itakuwa ni sunna. Ina maana ikiwa ataacha hili jambo hatohesabika kwamba amefanya makosa, kwa kauli ya wale wanachuoni wanaosema kwamba sio lazima. Lakini hawa wanaosema sio lazima vile vile wanaafikiana kwamba itakuwa sio lazima pale ambapo itakuwa kuna amani mwanamke akitoka ile hali uso wake uko wazi. Wanasema itakuwa sio lazima.
Mwanamke kuvaa niqab pale ambapo ikiwa atatoka kutakuwa na amani kule anakoelekea. Kwa hiyo hapa pamoja na kuwa amesema sio lazima, lakini wanasema itakuwa lazima pale ambapo kutakuwa kuna fitna labda itatokea ikiwa mwanamke atatembea sura wazi. Lakini kiuhalisia ukiangalia kwa nini niqabu imekuwa ni sehemu katika vazi la mwanamke, kwa ajili ya kustiri kwanza mwili wa mwanamke, lakini vile vile kwa ajili ya kuzuia fitna ambayo labda mwanamke akitoka uso wazi itakuwa ni sababu ya kuwafitini wanaume ama itakuwa ni sababu ya kuwafitini vijana wa kiume. Kwa hiyo ukirudi kiuhalisia, mwanamke kuna sehemu ambazo zimekusanya uzuri wake, bi maana mtu akiona hiyo sehemu inakuwa ni anuani ya kuelezea uzuri wa mwanamke ama ubaya wa mwanamke, ambao ni majma'ul mahasin. Kwa hiyo miongoni mwa hizo sehemu, bali hiyo sehemu ambayo inakusanya anuani ya uzuri ya mwanamke ni sehemu ya uso wake. Kwa hiyo ina maana fitna kwa mwanamke siku zote inaanzia katika uso wake, iwe ni kwenye macho ama kitu chochote katika uso, lakini mkusanyiko wa fitna katika mwili wa mwanamke kuwafitini wanaume unaanzia katika uso wake. Kwa hiyo kuangalia hali hii, tutarudi pale pale kwamba mwanamke anatakiwa ajifinike uso wake wakati anapotoka, au kwa lugha nyingine avae niqab. Pamoja na kuwa tumeeleza kuna ikhtilafu za wanachuoni, lakini wote wanaafikiana kwamba uso ndio sehemu ambayo imekusanya mazuri ya mwanamke, ama ndiyo anuani ya uzuri wa mwanamke, na ndiyo sehemu ambayo inakuwa yani ndiyo sehemu ya kwanza kufitini kwa wale ambao watamwangalia huyo mwanamke. Lakini tukirudi kiuhalisia, kauli ya wanachuoni waliosema kwamba mwanamke anatakiwa ajistiri uso wake anapotoka, kwa maana avae niqabu, ndiyo kauli ambayo ina mashiko, ndiyo kauli ambayo inasapotiwa na dalili mbalimbali katika Qur'ani ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, lakini vile vile na fundisho na sunna za Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wasallam. Kuna hadithi kadhaa wa kadhaa ambazo zinaonyesha hivyo, lakini miongoni mwa hizo ni tukio lile ambalo alituhumiwa Bi Aisha. Kama tunakumbuka vizuri, wakati Bi Aisha amepotelewa na ule mkufu wake, amerudi kwenye sehemu ya msafara akakuta tayari msafara umeshatoka. Kwa hiyo yeye akalala pale. Aliyekuja ambaye alikuwa nyuma ya jeshi ni Mistah, huyu alikuwa nyuma ya jeshi. Kwa hiyo kilichotokea, huyu bwana akamuona Bi Aisha radhiallahu anha, lakini Bi Aisha akasema alinitambua kwa sababu alikuwa ananijua kabla ya kuteremka stara, kabla ya kuteremka hijab. Bimaana wakati huyu ilikuwa tayari uso wake umeshafinikwa. Kwa hiyo kama wake za Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam walikuwa wanavaa niqab, walikuwa wanajistiri nyuso zao, kwa wengine ni aula zaidi. Kwa hiyo kwa mukhtasar, mwanamke anapotoka anatakiwa avae niqabu, ndiyo kauli ambayo inaonekana kauli yenye nguvu. Hili swali limegusia kipengele vile vile cha kujipamba. Kipengele cha kujipamba. Mapambo ya mwanamke yanafanywa kwa ajili ya mumewe, sio pale anapotoka kwenda nje ya nyumba yake. Kwa hiyo mwanamke kama kujipamba, mtu wa kwanza ambaye anatakiwa ajipambe kwa ajili yake ni mumewe. Tofauti na wingi katika wanawake, unakuta mwanamke anajipamba pale ambapo labda kuna mnasaba fulani, kuna harusi ama kuna mikusanyiko ambayo itakusanya wanawake. Wakati huu ndio mwanamke atatumia kila aina ya mapambo. Lakini mwanamke huyu anapokuwa nyumbani kwake na mumewe anakuwa ni wa kawaida, anakuwa hana aina yoyote ya tofauti. Kwa hiyo mapambo ya mwanamke yanakuwa ndani ya nyumba yake pale anapokuwa na mumewe. Anapotoka nje, haina maana atoke ile hadhi ni msafi, haina maana atoke ile hadhi ni mchafu. Atatoka akiwa ni msafi, lakini si usafi wa mapambo yaliyopitiliza. Na mpenzi mtazamaji, tuna simu hewani, tuisikilize alafu tutarudi tena. Asalamu alaykum. Naam, naona kidogo kuna itilafu ya mtandao. Bado mpenzi mtazamaji, una fursa ya kuweza kuwasiliana nasi, nasi tutapokea simu yako ili tuweze kuongea na wewe. Kwa hiyo kwa mukhtasar, katika masala ya niqab ama kufinika uso au la zaidi, na kauli ambayo inaonekana kauli yenye nguvu ni wale ambao wanasema mwanamke anatakiwa astiri ama azibe ama afinike uso wake. Mpenzi mtazamaji wa Africa TV, kipindi hewani Yasalunak, uliza ujibiwe ni kipindi chako kinachokujia kila siku ya Jumatano na siku ya Jumapili, muda na wakati sawa na kama huu wa leo. Kipindi hiki kinakupa fursa kuweza kuwasiliana nasi hapa studio ili kuuliza maswali mbalimbali ambayo unahitajia ufafanuzi ama maelezo ya ziada kwa ajili ya manufaa ya dini yako. Wasiliana nasi hivi sasa kwa nambari ambazo zinapita chini ya runinga yako. Laini zetu zimefunguliwa kwa ajili ya kupokea mawasiliano yako. Naam, tuna mtazamaji hewani, tumsikilize kisha tutarudi. Asalamu alaykum wa rahmatullah.
Wa alaikum salam Sheikh Hassan.
Naam, vipi hali yako?
Alhamdulillah.
Karibu sana.
Haya, Ibn Sarhan yuko hapa.
Naam, karibu sana Ibn Farhan.
Naam, na swali moja tu.
Naam.
Tuseme mtu ameingia msikitini
Naam.
hajasali maghrib,
Sawa sawa.
anakuta jamaa wanasali isha,
Naam.
anaweza akasali nao jamaa?
Sawa sawa.
Basi ndio hiyo swali. Ahsante,
Nimekupata sana Ibn Sarhan, endelea kufuatilia utapata jibu lako muda si mrefu.
insha Allah.
Shukran. Na mpenzi mtazamaji wa Africa TV, wewe nawe una fursa ya kuweza kuwasiliana nasi muda huu, kwani kipindi kiko hewani. Yasalunaka ni kipindi chako uliza ujibiwe, kinachokupa fursa ya kuweza kuwasiliana nasi. Na tukenda moja kwa moja katika swali la Ibn Sarhan, ambapo alikuwa anauliza mtu amepitwa labda na swala ya magharibi, ameingia msikitini ni wakati wa swala ya Isha, tena jamaa inaendelea, jamaa ya swala ya Isha inaendelea. Je, hapa atafanya nini? Hili swali linakuja kwa sababu katika hali ya kawaida mtu anapopitwa na swala wakati anataka kulipa, ina maana analipa kwa utaratibu wa swala zilivyo. Labda umepitwa na swala ya magharibi, unataka kuiswali wakati ambao muda salatul isha umeshaingia. Hapa ina maana utasali salatul maghrib alafu utasali salatul isha. Lakini hili litafanyika pale ambapo utakuwa na uhuru na wakati wako, ama utaingia msikitini ili hali swala ya jamaa bado, kwa hiyo una wasaa wa kutanguliza swala ya maghribi alafu uswali swala ya isha na jamaa. Lakini ikiwa imetokea katika hali hii, swala ya maghribi imekupita, umeingia msikitini ni wakati wa salatul isha na tayari jamaa inaendelea, hapa kwanza unatakiwa uswali na jamaa. Hii ni nukta ya kwanza, unatakiwa uswali na hiyo jamaa. Na madam swala ya jamaa inayoendelea ni salatul isha, wako baadhi ya wanachuoni wameeleza baadhi ya ikhtilafu, lakini twende moja kwa moja kwenye points. Utaswali salatul jamaa ambayo ni salatul isha kwa nia vile vile ya salatul isha. Bimaana hapa swala utakayoitanguliza itakuwa ni ile salatul isha, kwa sababu ndiyo jamaa inaendelea kwa wakati huo. Kwa hiyo utasali salatul isha jamaatan, baada ya kumaliza utasali salatul maghribi ambayo inekupita. Utafanya hivi kulingana na hali jinsi ilivyo kwa mujibu wa swali la muulizaji. Lakini ikiwa utaingia ile hali swala ya jamaa bado, ama tuseme unaswali nyumbani mathalan, hii lazima uswali kwa utaratibu. Lakini katika hali hii ikiwa umeingia msikitini na jamaa ya wakati huo inaendelea, utatakiwa uswali jamaa. Baada ya hapo utaswali swala ambayo imekupita. Naam, turudi mezani vile vile tuendelee na maswali ambayo tunayo. Nafikiri swali la ndugu yetu ambaye ametupigia muda si mrefu tumelijibu kiukamilifu. Na miongoni mwa maswali ambayo tunayo anasema, je, inafaa masturati kutoka khuruji? Je, inafaa masturat kutoka khuruji? Hili swali huenda mtazamaji asilielewe vizuri, lakini nafikiri msamiati wa masturat ni msamiati ambao unatumika Kumaanisha kina mama, na ni msamiati ambao mara nyingi uko kwa jamaatu tabligh, kwa kundi la tablighi, sababu sisi vile vile tuliishi katika miji ambayo kulikuwa na makundi haya na jamaati hizi, na tulikuwa tunasikia wanatumia msamiati wa masturat. Kwa hiyo nadhani itakuwa lengo la muulizaji alipotumia masturati ana maana makundi ya wanawake kutoka kwa ajili ya kufikisha dawa. Safari ya mwanamke iwe ni kwa lengo la dawa au lengo jingine, kisheria mwanamke haruhusiwi kusafiri pasi na maharamu wake. Mwanamke haruhusiwi kisheria kusafiri pasi na maharamu wake. Maana ni lazima kwenye safari katika hali yoyote aongozane na maharamu wake. Na ninaposema mahram, yani ni mtu ambaye ima mume wake ama ni mtu ambaye haruhusiwi kumuoa, labda kaka yake au baba yake au wengine kama hao. Hawa ndio ambao wanaitwa mahram. Kwa hiyo ima ni mume wake ambaye tayari anaye, au ndugu zake na jamaa zake ambao hawaruhusiwi kumuoa kisheria. Hawa ndio ambao watakuwa ni mahram. Kwa hiyo anapotoka mwanamke lazima aongozane na mmoja katika mahramu wake. Hii ina maana ikiwa ni safari ya da'wa kwa mujibu wa swali la muulizaji, si vibaya wanawake kutoka kwa ajili ya da'wa, lakini wanakuwa ni wafuasi wa wanaume. Wanakuwa ni wafuasi wa wanaume, bimaana wanapotoka wanatoka ile hali wana mahram zao. Wanatoka ile hali wana mahram zao. Lakini kundi tu la wanawake lijipange, litoke kwa ajili ya kufikisha da'wa, labda linasafiri mkoa kwenda mkoa mwingine. Hii kwa kweli itakuwa ni kinyume na mtazamo wa sheria ya Kiislamu. Ndiyo, kufanya da'wa ni jambo la msingi, na vile vile mwanamke yeye ni sehemu katika uwanja wa da'wa. Mwanamke ni sehemu katika uwanja wa da'wa, na sehemu yake asli katika uwanja wa da'wa mwanamke ni ndani ya nyumba yake, ni ndani ya nyumba yake au wale ambao wanamzunguka katika wanawake wenzake. Pale ambapo inahitajika atoke nje kidogo ya eneo lake, basi ni lazima vigezo na masharti kuzingatiwa. Kwa hiyo masturat ama wanawake wanaweza kutoka kwenda katika dawa, lakini dawa ambazo zinachunga misingi ya Kiislamu, zinachunga misingi ya Kiislamu, ambayo miongoni mwa hiyo misingi ni kuongozana na mahram wao, lakini dawa zao zifanyike kwa wanawake wenzao wakiwa katika hali ya stara iliyokamilika. Wallahu ta'ala a'lam wa ahkam. Na vile vile miongoni mwa maswali ambayo tunayo, anasema naomba kufahamishwa mazishi ya Sayyidina Umar yalikuwaje? Lakini vile vile na Yazid bin Muawiya, je, ni katika maimamu waadilifu? Haya ni maswali mawili katika swali moja. Swali la kwanza anasema anaomba afahamu Umar ibn al-Khattab kwanza kifo chake kilikuwaje na mazishi yake yalikuwaje. Lakini swali la pili, kuna huyu bwana anaitwa Yazid ibn Muawiya, je, ni katika maimamu waadilifu? Tukianza na swali la kwanza ambalo linahusiana na Umar ibn al-Khattab, kifo chake pamoja na mazishi yake. Umar ibn al-Khattab anajulikana kwamba ni wa pili katika makhalifa wa Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wa alihi wasallam, ambaye alitawala baada ya kufariki kwa Abu Bakar as-Siddiq, na utawala wake ulichukua takriban miaka 10 kama wanavyosema wanachuoni, miezi 6 na siku kama 4 hivi. Alikuwa ni kiongozi mwadilifu, na Umar ibn al-Khattab ni sahaba ambaye alikuwa na sifa mbalimbali zinazoonyesha ubora wake, na ni sahaba ambaye alisifiwa na Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wasallam. Lakini kwa mukhtasar, Umar ibn al-Khattab baada ya kufika katika umri wake miaka 63, sababu alifariki akiwa na miaka 63, na ndio umri aliyofariki nao Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam, lakini vile vile ndio umri aliyofariki nao Abu Bakar Siddiq. Kwa hiyo hata Umar ibn al-Khattab alifariki akiwa na miaka 63. Ulipofikia umri wake miaka 63, ambapo ulikuwa ni mwaka wa 23 Hijiria, katika mwezi wa Dhulhijja, Umar ibn al-Khattab alikwenda kuhiji katika mwaka huo, ambapo mwezi wa Dhulhijja Waswahili wanasema mfungo tatu, lakini ni mwezi wa 12 katika kalenda ya Kiislamu ambao ni mwezi wa mwisho. Baada ya kumaliza ibada ya hija, alijiona kwamba tayari ameshakuwa mtu mzima na huenda asiweze kutekeleza majukumu akiwa kama Khalifatul Muslimin, kwa sababu anaona tayari ameshadhoofika. Kwa hiyo hii ikawa ni sababu ya kumshtakia Allah Subhanahu wa Ta'ala hali alionayo na majukumu alionayo, Allah amfanyie sahali, Allah amfanyie takhfif. Kwa hiyo akawa miongoni mwa dua alizokuwa ameziomba Umar ibn al-Khattab, alisema: Allahumma, ewe Allah, na kuomba nife katika njia yako na nife katika mji wa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, na kuomba mauti au na kuomba nife shahidi, lakini na kuomba vile vile la pili nife katika mji wa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Hii ilikuwa ni dua ya Umar ibn al-Khattab ambaye aliiomba baada ya kuhiji mwaka wa 23. Hapa ilikuwa baada ya kumaliza hija, umebaki muda mfupi sana katika maisha yake, haukutimia hata mwezi. Kwa hiyo nini kilichotokea? Siku moja ambapo wanachuoni wa historia wanasema ilikuwa ni siku ya Jumapili. Ilikuwa ni siku ya Jumapili, Umar ibn al-Khattab akiwa anawasalisha Waislamu sala ya alfajiri, akaingia bwana mmoja ambaye ni Abu Lu'lu'a al-Majusi. Huyu ni Mmajusi ambaye alikuwa katika mji wa Madina. Alijiandaa sababu kuna mpango uliopangwa na yeye pamoja na wamajusi wengine wawili na Myahudi mmoja. Kwa hiyo akaja na kisu ambao wanaita khanjara, kisu kidogo ambacho kilikuwa tayari kimeshaandaliwa kwa ajili ya kumdunga Sayyidina Umar ibn al-Khattab radhiallahu ta'ala anhu. Kwa hiyo akamvizia Umar wakati anasalisha Waislamu swala ya alfajiri. Na taban kipindi kile hakukuwa na taa kama hivi tunavyoona hivi sasa, labda kuna umeme, kuna stima, ilikuwa ni giza. Hata zikiwepo taa ni taa ambazo hazikidhi kwa kweli mahitajio. Kwa yule bwana akaingia kwa siri kweli, akamjeruhi Umar ibn al-Khattab, akamkita na ile silaha ama akamdunga takriban kama mara 6, na ilikuwa ni silaha ambayo tayari ilikuwa na sumu. Kwa hiyo Umar ibn al-Khattab akashindwa kustahimili. Watu baada ya kuona taharuki na yule bwana akaona kwamba tayari mambo yameshaharibika, ikawa anatafuta upenyu kutoka kwenye safu ili akimbie. Akapiga, akajeruhi takriban watu 16, katika hao wapo waliofariki, lakini wengine walipata matibabu. Ni muda wa mapumziko, twende mapumziko mafupi. Tukirudi insha Allahu taala tutaendelea na maelezo jinsi gani aliuawa Umar ibn al-Khattab na jinsi gani alizikwa. Usiende mbali, tutarudi baada ya muda si mrefu.
Mkwasi una haya kuniasi, umeandama nafusi kutenda yasiyo sawa. Akaposema.
Said Salim Bakhresa Company Limited ina nia si tu ya kukidhi mahitaji yako, lakini kwenda zaidi ya matarajio yako na kusambaza bidhaa zenye kiwango cha juu kwa bei nafuu. Yote haya yatafikiwa kwa njia ya milki ya timu yenye sifa na ari, vifaa vya uzalishaji na vifaa vya kupima. Tunazo bidhaa zote za kukidhi mahitaji yako yote, mfano ngano bora, HBF, Special Baker's Flour, ata, suji, unga wa biskuti na unga wa keki. Tumia unga wenye chapa ya Azam, chaguo la kweli na wala sio mbadala.
Baada ya mashindano ya Ramadhani na ya wanafunzi wa Afrika Mashariki, Africa TV imeandaa tena mashindano kwa ajili ya watazamaji wake, mashindano ya kushinda tab. Cha kufanya ni rahisi, kila siku ya Jumatano saa 4:15 baada ya kipindi cha Uliza Ujibiwe, usibanduke kwenye runinga yako. Piga simu moja kwa moja kupitia nambari zetu za live 00249183 431 488 au 00249 183 437 988.
Na ujibu maswali mawili tu kwa muda wa mwezi mmoja, ili na wewe upate kuingia kwenye kinyang'anyiro cha kushinda simu aina ya Tab. Kila mwisho wa mwezi majina ya draw yatapatikana na kupatikana mshindi mmoja kila mwezi. Kumbuka, kila unavyoshiriki ndivyo unavyoongeza uwezekano wa kushinda. Tab ni yako, ni yako, ni yako, ni yako.
Taposema mkwasi, una haya kuniasi, umeandama nafusi kutenda yasiyo sawa. Ataposema.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Alhamdulillahi rabbil alamin wal aqibatu lilmuttaqin wala udwana illa ala dhalimin. Wa usalli wa usallim ala al-mab'uth rahmatan lil alamin nabiyina Muhammad ibn Abdullah wa ala alihi wa sahbihi ajma'in wa man tabi'ahum bi ihsanin ila yawmiddin. Fasalawatu rabbi wa salamuhu alayhi ma dhakarahu adh-dhakiruna al-abrar wa salawatu rabbi wa salamuhu alayhi ma taqallaba al-layl wan nahar. Mpenzi mtazamaji wa Africa TV, kama ndio sasa unafungua runinga yako, kipindi hewani Yasalunaka, uliza ujibiwe, ni kile kipindi chako ambacho kinakujia kila siku ya Jumatano na siku ya Jumapili, muda na wakati sawa na kama huu wa leo. Ni kipindi ambacho kinakupa fursa kuweza kuwasiliana nasi ili uweze kuuliza maswali mbalimbali ambayo unahitajia ufafanuzi ama maelezo ya ziada kwa manufaa na maslahi ya dini yako. Wasiliana nasi hivi sasa kwa nambari ambazo zinapita muda baada ya mwingine chini ya runinga yako. Laini zetu zimefunguliwa kwa ajili ya kupokea mawasiliano yako. Naam, tukiwa tunasubiri simu yako mpenzi mtazamaji, na muda nao unaendelea kutuacha, usipoteze fursa hii ya kuwasiliana nasi. Turudi ili tumalizie maelezo ambayo tulianza kuyatoa kuhusiana na kifo pamoja na mazishi ya Sayyidina Umar ibn al-Khattab radhiallahu anhu. Kwa hiyo Umar ibn al-Khattab, Allah amridhie, alipokuwa anasalisha sala ya alfajiri ambayo ni siku ya Jumapili, aliingia huyu bwana Abu Lu'lu'a al-Majusi akaweza kumjeruhi Umar ibn al-Khattab, na katika hali ya kukimbia akawajeruhi Waislamu kadhaa waliokuwa wanasali, lakini mwisho wa siku naye vile vile aliweza kudhibitiwa, lakini akajiua mwenyewe kwa silaha ambayo alikuwa anayo. Baada ya hapo Umar ibn al-Khattab akachukuliwa, Abdurrahman ibn Auf akatangulia mbele kwa ajili ya kumaliza sala ya alfajiri, na aliswalisha kwa sura fupi fupi, nafikiri inna ataina na sura nyingine, ili waangalie ni huduma gani ambayo wanaweza wakaitoa haraka haraka kwa Amirul Mu'minin. Kwa hiyo Umar ibn al-Khattab akachukuliwa akaingizwa nyumbani kwake, ukawa ni muda wa kumuita daktari ili aweze kuangalia kwamba kuna uwezekano wa Amirul Mu'minin kupona ama uwezekano huo haupo. Kwa hiyo baada ya daktari kuja, alichokifanya akampa maziwa Sayyidina Umar ibn al-Khattab ili aangalie kwamba anapokunywa yale maziwa yatatoka katika zile sehemu ambazo amejeruhiwa, ili kuangalia kwamba yale majeraha yameingia ndani kiasi gani. Kweli baada ya Umar ibn al-Khattab kupewa maziwa, alikunywa yale maziwa, lakini maziwa yakawa yanatoka kupitia sehemu ambazo amejeruhiwa. Daktari akamwambia, kulingana na hali yako ilivyo, sidhani kama wewe itakuwa ni wa kuishi. Umar ibn al-Khattab akamwambia, nakushukuru sana kwa kuwa mkweli. Lakini baada ya hapo aliendelea kubaki hai takriban siku tatu, kwa sababu alifariki siku ya Jumatano na ndiyo siku ambayo alizikwa. Kwa hiyo ndani ya hizi siku tatu alimtuma mwanawe aende kwa Bi Aisha radhiallahu anha kumtaka idhini na yeye Umar ibn al-Khattab ili azikwe pale alipozikwa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Kweli mtoto wake akaenda akamtaka idhni Bi Aisha. Bi Aisha akasema, hii sehemu nilikuwa nimejiandalia mimi, lakini kwa kuwa ameiomba Umar ibn al-Khattab basi nitamwachia Umar. Na kweli baada ya Umar kufariki alizikwa karibu na Bwana Mtume Muhammad na karibu na Abu Bakar Siddiq radhiyallahu ta'ala anhuma. Na kwa wale ambao tayari wameshautembelea mji wa Makka ama mji wa Madina, afwan, wale ambao wameutembelea mji wa Madina, wakati watu wanamaliza kuswali, wale ambao wamebahatika kumsalimia Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, unaona katika nyumba pale imeandikwa Bwana Mtume Muhammad, Abu Bakar, Umar, kwa sababu hawa watatu makaburi yao yalikuwa yamekaribiana sana. Haya ndio maelezo kwa mukhtasar jinsi gani alivyouawa Sayyidina Umar ibn al-Khattab, Allah amridhie, na jinsi gani alivyoweza kuzikwa na ni sehemu gani ambayo amezikwa. Na huyu ni mmoja katika masahaba wakubwa miongoni mwa masahaba wa Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Lakini vile vile swali la muulizaji lilikuwa na kipengele cha kutaka kumjua Yazid ibn Muawiya, na je alikuwa ni katika maimamu waadilifu. Yazid ibn Muawiya ni mmoja katika wafalme ama ni mmoja katika watawala wa Daulatul Amawiya, daula ambayo ilianzishwa na Muawiya ibn Abi Sufyan baada ya Hasan kutanazal, sababu baada ya kufariki Ali ibn Abi Talib utawala na khilafa ulienda kwa Hasan ibn Ali, lakini Hasan kwa kuangalia maslahi yeye akatanazal, akajiuzulu, akamwachia nafasi Muawiya ambaye kipindi hiko alikuwa ni gavana katika miji ya Sham. Lakini kulingana na mzozo uliotokea, Hasan akaona ni aula zaidi amwachie utawala Muawiya. Kwa hiyo Muawiya akaendelea na utawala. Baada ya Muawiya kufariki, aliyechukua utawala baada yake ni mwanawe Yazid ibn Muawiya. Katika utawala wa Yazid ibn Muawiya kuna mambo mingi ambayo yametokea ambayo yalipelekea baadhi ya wanachuoni kumjeruhi Yazid ibn Muawiya. Lakini miongoni mwa mambo makubwa ni kuuawa kwa Hussein ibn Ali ibn Abi Talib katika mji wa Karbala karibu na Kufa. Hussein ibn Ali aliuawa katika utawala wa Yazid ibn Muawiya, na aliyemuua ni Abdullah ibn Ziyad ambaye alikuwa ni kiongozi wa jeshi alilolituma Yazid ibn Muawiya kwenda kuongea na Hussein alipokuwa anatoka katika mji wa Madina anakuja katika mji wa Iraq, kwa sababu watu wa Iraq walimwambia kwamba tunakuhitajia ili uwe kiongozi wa Waislamu. Kwa hiyo anasema katika matukio makubwa ambayo yanapelekea kujeruhiwa kwa Yazid ibn Muawiya, miongoni mwa hayo ni hili tukio la kuuawa kwa Hussein ibn Ali, mjukuu na kipenzi cha Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Lakini vile vile wanasema Muawiya alimchagua mwanawe Yazid kuwa kiongozi, ili hali kulikuwa na masahaba watukufu ambao walikuwa wanaweza kuchukua nafasi za uongozi. Ina maana amemchagua mwanawe ili hali kuna watu ambao wanastahiki, wenye fadhila, ambao ni bora kuliko Yazid ibn Muawiya. Kwa hiyo haya ni baadhi ya mambo ambayo baadhi ya wanachuoni wameangalia ikawa ni sababu ya kumtuhumu Yazid ibn Muawiya. Lakini kwa mukhtasar, wanachuoni wamegawanyika sehemu tatu katika kumzungumzia Yazid ibn Muawiya. Baadhi yao wamemzungumzia katika kuangalia upande wa mabaya yake. Hawa wamefikia mpaka kumkufurisha kwamba alikuwa ni mbaya hata kabla ya kupewa utawala, anakunywa pombe, anashughulika na mambo ya maasiya, amefanya kadha wa kadha. Hawa wamepita mpaka katika kuangalia mabaya yake mpaka akamtoa katika dini. Lakini upande wa pili ni wale ambao wameyasahau mabaya yake wakayaangalia tu mazuri yake, kwa hiyo wakamtakasa, bali wengine wakadai kwamba Yazid ibn Muawiya ni sahaba, lakini ukweli kwamba kuna majina yamechanganyika. Kuna Yazid ibn Abi Sufyan ambaye ni ammi yake huyu Yazid ibn Muawiya, huyu ndiyo sahaba, lakini Yazid ibn Muawiya huyu hakuwa sahaba. Kwa hiyo baadhi waliangalia pande za mazuri yake wakamtakasa, wakasema ni mtu ambaye safi wala hana tatizo lolote. Lakini vile vile miongoni mwa hoja walizozitumia, anasema Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam anasema kwamba jeshi la kwanza ambalo litapigana vita kwa kutumia bahari ama njia ya bahari, jeshi hili Allah subhanahu wa ta'ala ameliwajibishia kuingia peponi. Na wanasema miongoni mwa wale ambao walipigana katika jeshi la kwanza ambalo lilikuwa katika utawala wa Muawiya kwa njia ya bahari alikuwemo Yazid, bali alikuwa ni kiongozi katika viongozi. Sababu baada ya kiongozi wa kwanza kutoka kufika kwenye msafara wake akaona hapana, sisi ni wachache, ngoja tuombe ziada wanajeshi kutoka kwa Muawiya. Kwa hiyo ziada ya pili ilipokuja, kiongozi wa hili jeshi la pili alikuwa ni Yazid ibn Muawiya. Kwa hiyo wale ambao waliangalia upande wa mazuri yake wamempa daraja ya juu. Walhaqu baina tarafai naqid, lakini ukweli ni kwamba uko hapa katikati.
Hatuwezi kumkufurisha Yazid ibn Muawiya kama wanavyosema wanachuoni, lakini vile vile hawezi kuinuliwa akapelekwa daraja ambayo hakuwa nayo. Alimamu Ahmad ibn Hanbal aliulizwa kuhusiana na Yazid ibn Muawiya. Imamu Ahmad ibn Hanbal aliulizwa kuhusiana na Yazid ibn Muawiya, je, nini mtazamo wa Ahli Sunna wal Jamaa juu ya bwana huyu Yazid ibn Muawiya? Akasema la nuhibbu au la nal'anuhu wala nuhibbu, hatumlani lakini vile vile hatumpendi kama tunavyowapenda watu wa kheri wengine. Kwa hiyo kwa mukhtasar, wanachuoni wanasema Yazid ibn Muawiya ana mambo mazuri ambayo ameyafanya, lakini vile vile ana mambo mabaya ambayo ameyafanya. Kwa hiyo aula zaidi ni kumnyamazia maadamu haja ya mazungumzo juu yake haipo. Kwa hiyo aula zaidi ni kumnyamazia, la nuhibbuhu wala nal'anuhu, kama alivyosema al-Imamu Ahmad ibn Hanbal. Hatumpendi lakini vile vile hatuto mlani, kwa sababu kufanya hivyo itakuwa ni kinyume. Kwa nini hatumpendi? Kwa sababu kuna mingi ambayo ameyafanya ni kinyume na mtazamo wa sheria. Lakini kwa nini hatumlani? Wanasema kwa sababu kumlani mtu maalum ni jambo ambalo linataka dalili maalum. Tena wanastadili kwamba zama za Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam kulikuwa na sahaba mmoja ambaye anakunywa sana pombe. Kwa hiyo siku moja alikuja kwa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Kabla hatujamalizia tupokee simu ya mtazamaji kisha tarudi tena mezani. Asalamu alaykum wa rahmatullah. Asalamu alaykum wa rahmatullah. Sheikh Muhammad Ali, salamu alaykum. Na mnaona kuna itilafu kidogo katika mawasiliano, lakini bado mpenzi mtazamaji una fursa ya kuweza kuwasiliana nasi. Muda tunao, ijapokuwa unaendelea kutuacha, na nambari zetu zimefunguliwa bado kwa ajili ya kupokea mawasiliano yako. Kwa hiyo akasema hatumlani kwa sababu wakatoa mfano huu kwamba kulikuwa na sahaba mmoja ambaye alikuwa anapenda sana kunywa pombe zama za Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Hii haina maana kwamba pombe inafaa kunywa, hapana, lakini wameleta hii dalili kueleza kwamba kumlani mtu bila ya hoja maalum inayohusiana na huyo mtu ni jambo ambalo ni kinyume na mtazamo wa sheria. Kwa hiyo huyu bwana alikuwa kila siku analetwa mashtaka yake kwa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Ikatokea siku moja huyu bwana ameletwa kwa Rasulullah, mmoja katika masahaba akamlani kwamba laanahu Allah ma akthara ma yashrabu al-khamr, Allah amlani huyu mtu anakunywa sana pombe. Bwana Mtume akasema la tal'anhu fa innahu yuhibbu Allah wa rasulahu, usimlani huyu mtu. Kwa nini? Kwa sababu anampenda Allah subhanahu wa ta'ala, lakini vile vile anampenda mtume wa Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa hiyo mawqif mu'tadil, mawqif ya kati na kati, ambayo ndio mawqif sahih wallahu alam ya ahli sunna wal jamaa, kwamba la nuhibbu Yazida wala nal'anuhu wa nakilu amrahu ila Allah subhanahu wa ta'ala. Hatumlani Yazid ibn Muawiya wala hatumpendi, mambo yake tunamwachia Allah subhanahu wa ta'ala. Mpenzi mtazamaji wa Africa TV, kipindi hewani Yasaluna, kauliza ujibiwe. Muda unaendelea kutuacha, lakini bado una fursa ya kuweza kuwasiliana nasi kwa nambari ambazo zinapita chini ya runinga yako muda baada ya mwingine. Naam, tuna mtazamaji hewani, tumsikilize kisha tutarudi. Asalamu alaykum wa rahmatullah. Naam, naona kidogo mawasiliano hayajakaa vizuri. Na miongoni mwa maswali ambayo vile vile tunayo mezani, anasema kwa nini wanawake wameambiwa watakuwa wingi sana motoni? Kwa nini wanawake wameambiwa watakuwa wingi sana motoni? Haya ni maelezo ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam katika matukio mbalimbali, kwamba alishawahi kueleza kwamba wanawake ndio wakazi wingi wa motoni. Lakini Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alieleza illa ama alieleza sababu kwamba kwa nini wanawake ndio wakazi wingi wa motoni. Katika hadithi yake, baada ya kueleza kwamba wanawake ndio wingi watakaoingia motoni, akaulizwa kwa nini? Akasema liannahunna yakfurn, kwa sababu wanawake wanakufuru, ni wingi wa kukufuru. Masahaba wakastaajabu, yakfurna billah? Unaposema wanawake ni wingi wa kukufuru, ina maana wanamkufuru Allah subhanahu wa ta'ala. Bwana Mtume akasema la, Sio kufuru hii ambayo mnaweza mkaifahamu kwa haraka, bali kufuru yao yakfurna al-ashir wa yukthirna al-la'na. Miongoni mwa sababu ambazo zinapelekea wanawake kuwa wingi motoni, kwa maelezo ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam, anasema kwanza, yakfurna al-ashir. Al-ashir yani azawj, wao hukana mema wanayofanyiwa na waume zao. Kisha Bwana Mtume akatoa maelezo. Inaweza kutokea unamfanyia ihsani mwanamke kila siku kila siku kila siku, lakini ile siku ambayo utakosea kidogo, basi ihsani yako yote ataisahau, kesi itakuwa ni lile kosa ulilomkosea. Yakfurna al-ashir, siku zote wanapinga ihsani ama wanasahau ihsani ambazo wanafanyiwa na waume zao. Hii ni miongoni mwa sababu ambayo inapelekea wanawake kuingia kwa wingi motoni. Yakfurna al-ashir, wanasahau neema na mazuri na ihsani wanazofanyiwa na waume zao. Lakini sababu ya pili, Bwana Mtume akasema ni wingi sana wa kulani. Laana ina maana ni wingi sana wa kutukana, ni wingi sana wa kulaumu, ni wingi sana wa kutamka maneno yasiyopendeza. Kwa hiyo haya yote yanapatikana kwa wanawake. Kidogo katukana, na inaonekana matusi mara nyingine ndio silaha kwa mwanamke. Mtu anapogombana na mwanamke ajiandae kwa ajili ya kupokea matusi, ajiandae kwa ajili ya kusemwa, ajiandae kwa ajili ya kupokea maneno mabaya. Kwa hiyo hivi vyote ambavyo vinaonekana ni kawaida kwa wanawake kutokea, ndio mambo ambayo Bwana Mtume anaelezea kwamba ni sababu ya kufanya wanawake kuwa wingi sana motoni. Kwa hiyo Bwana Mtume ameeleza haya kwanza kwa ajili ya kutoa tahadhari, lakini pili kuwafundisha wanawake baada ya kutoa tahadhari kwamba wakifanya hivi itakuwa ni sababu ya kuingia motoni, lakini pili ni kuwafundisha kwamba wanawake wasiwe wingi wa kukana neema na ihsani wanazofanyiwa na waume zao, lakini vile vile wachunge ndimi zao, ikiwa watatamka watamke yale ambayo yanamridhisha Allah subhanahu wa ta'ala. Wasiwe wingi wa matusi, wasiwe wingi wa kutamka maneno mabaya, wasiwe wingi wa kukejeli, kwa sababu hizi ndio tabia za wanawake. Lakini kupitia maelezo haya Bwana Mtume Muhammad anawaongoza wanawake waachane na tabia hizi, kwani ni tabia ambazo zinawapelekea wao kuwa ni wakazi wa motoni. Kwa hiyo haya yalikuwa ni majibu ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam alipoulizwa kwamba kwa nini wanawake ni wakazi ama ndio ambao wataingia kwa idadi kubwa motoni. Naam, lakini vile vile miongoni mwa maswali ambayo tunayo, anasema nini hukumu ya Uislamu kwa mwanamke ambaye ataomba talaka wakati mumewe ameamua kuongeza mke wa pili? Muda hauturuhusu kupata majibu kamili juu ya swali hili, kwani hapa saa yangu inaashiria kwamba tayari muda umetuacha na tunatakiwa tufikie tamati wa kipindi chetu. Mpenzi mtazamaji, kipindi kijacho insha Allahu Taala, jibu la swali hili ndilo ambalo litafungua kipindi hicho. Tukiwa tunafikia tamati, ni kushukuru mpenzi mtazamaji kutenga muda wako kuweza kujumuika nasi kuanzia mwanzo mpaka tunafikia tamati wa kipindi hiki. Lakini nimshukuru kila ambaye amewezesha kipindi hiki kukufikia wewe mtazamaji pale ulipo. Kufikia hapa niseme subhanakallahumma bihamdika ashhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik.
Ataposema mkwasi, una haya kuniaswi, umeandama nafusi kutenda yasiyo sawa.